Tuko tayari kupokea, tayari tumekupokea na tuko tayari kusikia kutoka kwa Mungu.
Amen.
Kwa hivyo feel welcome, Brother Stephen.
Amen. Amen.
These are your people. We love you. Shawaambia habari zako ya kwamba mtumishi wa Bwana na tunako matarajio makuu sana.
Amen. Amen.
God bless you.
Amen.
You're welcome.
Amen.
God bless you. Praise the Lord. God bless you.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Nawasalimu katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Wacha tusimame tuimbe kidogo, tumuite aweze kuja katikati mwetu.
Amen.
Amenitendea mema huyu Yesu, amenitendea mema, mema sana.
Amenitendea mema.
Huyu Yesu amenitendea mema, mema. Amenitendea mema, mema. Huyu Yesu amenitendea mema, mema sana.
Amenitendea
Huyu Yesu amenitendea mema, mema sana. Taomba.
Amen.
Baba, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo,
Yes, Jesus.
Amen.
tunakushukuru Baba jioni ya leo, kwa vile Baba tangu kuwekwa msingi wa ulimwengu
Amen.
Yes.
ulijua jioni kama hii ya Ijumaa tungekuwa mahali hapa, kasoro ya hata wale ambao hawataweza kufika siku ya leo,
Amen.
Amen.
lakini Bwana ulijua tutakuwa hapa siku ya leo.
Amen.
Bwana, nashukuru kwa safari yangu ambao Baba umeniwezesha Baba nikafika sehemu ya Mombasa.
Amen.
Baba, kama ilivyo na desturi wa mtumishi wako William Marion Branham, sehemu yoyote atakayeingia kwanza anaiweka chini ya miguu yako.
Amen.
Baba, nadai Mombasa hii Baba, vile nimeweza kuingia mahali hapa, ya kwamba mapepo yote yatiishwe katika jina la Yesu Kristo. Na wacha neno lako Baba liweze kushuka na kusaidia watoto wako.
Amen. Amen.
Tazama, ni wewe Baba ndio uliowanunua hawa ndugu na wadada kwa damu yako.
Amen.
Baba, wacha yaliyo mawazo yangu yaondolewe na yaliyo mapenzi yako Baba yaweze kuwashukia.
Yes. Hallelujah.
Baba, tunashukuru kwa sababu Baba umeweka sehemu ya mbali kama hapa, na wangali Baba wanapenda kuliitia jina lako.
Amen.
Baba, kwa siku tatu hii ambayo Baba umetupa, wacha Baba neno lako lidhihirishwe, watoto wako wafurahie neno lako Baba, kila mmoja wao Baba achomeke chomeke ndani mwake, akijua ya kwamba hakika tumeweza kusikia kutoka kwako.
Amen.
Baba, tunatiisha nguvu zote katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Asanti Baba kwa kutusikia, na nakabidhi kila jambo, hata somo ya siku ya leo na ikabidhi mkononi mwako. Ni katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini.
Amen. Amen.
Amen.
Praise God.
Amen. Praise the Lord.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Amen.
Tutaketi.
Amen.
Kwa hivyo nimepewa muda kidogo, nafikiri itakuwa ni muda ya salamu. Salamia kina Brother Charles, mke wake na wengine. Muda umeenda. Bwana wetu asifiwe sana.
Amen.
It is long. I think it's about 3 years. Yeah, it's almost 3 years. Bwana wetu asifiwe sana.
3 years.
Lakini nashukuru Mungu sababu katika mawasiliano tunaongea, ninajua watu wanaishi katika Bwana.
Amen.
Naona vijana wetu wamekuwa wakubwa. Ungali unanikumbuka? Very good. Asante, Mungu awabariki sana. Nafikiri leo itakuwa salamu ili kesho isiweze kutupotezea nafasi. Nilikuwa natamani sana, ni mzuri ushirika ukuanza tuwe watu wote, kwa sababu haujui vile mchezo utaanza. Bwana wetu asifiwe sana. Unajua ukishikia katikati hautajua John alikuwa nani, sijui nani alikuwa nani. Vile nabii anasema ni mzuri tuanze pamoja. Lakini hata hivyo sisi ni wanadamu, tunaweza kupanga na tusifanyaje, tusitimilize. Kwa hivyo mimi nina shukurani sana kufika Mombasa.
Amen.
Leo nimekuwa mtu wa Mombasa kidogo. Nakumbuka wakati ile nilikuja na koti yangu. Leo nimeiacha mbali sana. Nimeiacha mbali sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo nimejua mambo ya Mombasa na nitafanya vizuri kidogo leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nashukuru Mungu nilisafiri vizuri wandugu.
Amen. Glory to God.
Wandugu wengi waliniweka kwa maombi.
Amen.
Tumaye wandugu wa Mombasa, na ninajua vile mlivyopenda hivyo Mungu atawabariki.
Amen. Amen.
Sitatoka hapa bure mpaka jambo litatendeka kwa sababu ya upendo wenu.
Amen. Amen. Amen.
Upendo ni kitu muhimu. Nabii anasema mkipenda ushirika wenu mtapata kile mnataka kwa hiyo ushirika.
Amen. Amen.
Mkipenda mchungaji wenu, mkipenda viongozi wenu, mtapata kitu kizuri kutoka kwao.
Amen.
Sasa wakati mwingi upendo ni kitu muhimu sana. Na ninajua hakika wandugu wa Mombasa mnanipenda, japokuwa wakati fulani nakuwa mkali kidogo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Nikikuwa mkali ni kawaida.
Amen.
Unajua vile mimi nilivyookoka ni tofauti na vile ndugu mwingine aliokoka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi nilipitia shida. Nilikuwa na vitu ikakwisha, Mungu akanipata, sasa nikamkubali. Sasa kumkubali katika hali hiyo sio rahisi unibadilishe hivi hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo wale ambao wamenizoea na kuanga mkali wakati mwingine, kwa sababu mambo ya Mungu hatutaki kuifanyia mchezo.
Amen.
Sababu siku moja kila mmoja atakuja kujibu kwa vile alivyosema. It is a serious matter.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mtu hapa, dada, ndugu, ujue it is a serious matter.
Amen.
Ni kitu ngumu. Biblia inasema wale watakaoingia wataingia kwa nguvu. Sio ati jambo rahisi vile unafikiria. You know, let's not be deceived. Vile madhehebu wanafikiri tutaenda tu mbinguni hivi. Hapana. Itachukua watu ambao nia zao, mawazo yao yote iko kwa Bwana.
Amen.
Hao ndio watakaoingia.
Amen.
Kwa hivyo nafikiri leo itakuwa ni siku ya salamu, kwa sababu muda umeenda sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimekuwa nikitaka kuja Mombasa sana. Unajua mimi siwezi kusema nije. Mimi Brother Charles naongoja watu waone hiyo chakula inahitajika. Kama hiyo chakula haijafika wakati wa kuhitajika, wacha ikae. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unajua kuna baadhi ya chakula unakula wakati moja na inafanya kazi kwa muda mrefu.
That's right.
Na kuna chakula unatakana ukule kila siku kwa sababu it is weak. Kwa hivyo niliona Brother Charles yangu ni very strong, inamaliza mwaka tatu ingali kwa mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo naona wakati umefika ambapo lazima nikuje nijaze tena hiyo gari. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Kile ningependa kusema na washukuru kwa sababu mko hai.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna watu wengi ukimaliza tu muda ya mwezi 6 unapata mambo yamekuwa mengine. Lakini nashukuru vile mlivyo, na nataka mpokee salamu kutoka sehemu kila mahali. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata mpaka Tanzania.
Amen.
Sababu jana nilikuwa hii mambo ya WhatsApp hii, nasikia maneno yanaenda mbali. Sasa wote walikuwa wananiombea safari ya gari.
Amen.
Nilikuwa kwa gari na kati nikijua nimelindwa.
Amen.
Wakati gari napiga brake inajaribu kunistua, naambia mimi nimelindwa bwana. Hiyo maombi yote. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Maombi hiyo yote mpaka itanilinda. Na kwa hakika nilifika vizuri.
Amen. Amen.
Pokeeni salamu nyingi nyingi sana.
Amen.
Nimezunguka sehemu nyingi, mimi sikai chini. Bwana Yesu asifiwe sana. I've got a mission to do. Wenye kukaa chini wakae chini. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mimi nina huduma ambayo lazima nifanye, na huduma hiyo ni kujaribu niwezavyo kuleta wandugu pamoja. Hiyo ndio huduma ambayo baada ya kufatafata nikapata Brother Branham alikuwa nayo, na kweli aliweza kutoa sisi kwa madhehebu. Lengo lake ilikuwa kutuleta sisi pamoja kwa ajili ya kunyakuliwa.
Amen.
Lakini maajabu, tulipotolewa hivyo tukarudi, wengi wetu tukarudi tukafanya mambo yale yale. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akitusaidia tutakuwa na ujumbe tunasema turning northwards. Ndio ujumbe tutakuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuifuatilie ujumbe huo tuone nabii anasema nini. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo salamu ni nyingi.
Amen.
Brother Waweru, kuna yule ulioa na yeye sehemu moja anaitwa Brother Mwangi.
Pia alinipa salamu jana, sema salimia hiyo kanisa. Wandugu wazuri niliotembelea juzi na wamefunguka. Nilikuwa naomba Brother Charles ingeweza Disemba tufike huko hata siku moja tu. Kwa sababu nataka tuvunje hizi nguvu za madhehebu na wandugu wawe huru. Tuwe huru, unaweza kwenda mahali popote ukashiriki na ukaenda zako.
Amen.
Sisi hatukuitwa kufanya makundi makundi, hapana.
That's right.
Makundi makundi ni ya shetani, ni ya madhehebu. Sisi tuliitwa kutoka katika makundi na tufanye kitu naitwa ushirika. Ni juzi Mungu amenisaidia Brother Charles, nikajua ya kwamba kuna kitu nilikuwa nikinena mara nyingi na watu hawaelewi, na Mungu aliniambia baada ya kutoka katika makundi, akaniambia sasa usijiunge na watu wowote.
Amen.
Hata Mombasa siwezi kujiunga na nyinyi, lakini alisema fanya nao ushirika, kwa sababu ushirika ni jambo la kiungu, lakini kujiunga sio jambo la kiungu. Lakini ushirika ni neno la Mungu.
Okay.
Lazima tufanye ushirika.
Amen.
Nikiingia Mombasa, niingie Malindi, niingie wapi, nifanye ushirika na wandugu. Nikishamaliza ushirika, biashara imekwisha.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu sisi tunajua katika ujumbe kila kanisa linajitawala.
Amen.
That is the message.
Amen.
Amen.
Hatuna mkubwa wengine ati nitakana akaa kwa mlima kama Katoliki, hapana. Sisi baada ya kanisa tunakuwa wote wandugu.
Amen.
Hata kama unafahamu kuniliko, hiyo haikufanyi kuwa mkubwa. Hiyo ni ufahamu tu, lakini wewe ni ndugu.
Amen. Amen.
Paulo alifahamu kuzidi wa mitume wengine, lakini haikumfanya kuwa mkubwa, alimfanya kuwa servant. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
So I've come here kwa ajili ya ushirika.
Amen.
Amen.
Brother Waweru, tunakuja kufanya ushirika.
Amen.
Amen.
Sio kutafuta kitu kingine hapa.
Amen.
Ushirika tu, ushirika wa Bwana wetu, ikisha kwisha basi nawacha mkononi mwake, kwa sababu kanisa ni lake.
Amen.
Bwana yetu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo Brother Mwangi aliwasalimia, kuna wandugu Nakuru. Pia they also defected from those of Karidi. Vijana wazuri sana, nafikiri nimewatumia tumia mapicha yao.
Amen.
Very sweet church. Ukipata nafasi wakati mwingine mnawatembelea. Unajua wakati walevi wanachukua magari yao na pesa yao wanaenda kwa baa yako, unataka ufanyie nini?
Yeah.
Ni kuzunguka kusalimia wandugu na wadada. Hiyo ndio ulevi yetu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Hiyo ndio kazi tulipewa kutumia pesa hii.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakati wa likizo unafanya hiyo kazi, unatembelea watu, unawasalimia, unawajulia hali. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo hao pia walinipa salamu, wakasema wasalimie kanisa ya kwangu. Ndugu Saul Osura, Solomon unamjua, nimekuwa huko wiki jana, naye pia akanipa salamu jana, nikaambia nimeanza safari, akanipa salamu.
Sana sana. Amen.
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 Hakika wandugu wengi wamenipa salamu.
Amen.
Brother Kariuki alinilipia nauli ya kuja Mombasa.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mnapendwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Brother Kariuki aliposikia nakuja Mombasa akanilipia nauli na akaniambia salimia hawa watu sana.
Amen.
Praise the Lord.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
He is a precious brother.
Amen.
I really love him.
Amen.
Na yeye hayuko katika hizi clanship. He is a real brother. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nilikuwa natamani tukiwa na ndugu kama hao 10 dunia, tukiwa na hao ndugu kama hao 10 hapa Kenya, au upendo wa Mungu utakuwa mkubwa. Very lovely.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na pia alinipa salamu, akanipa transport, akanipa salamu kwa sababu aliona nazunguka sana kwa kazi ya Mungu. Na unajua kuzunguka si ni gharama. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kweli.
Mara nyingi sisi wainjilisti tunakutana na mambo ngumu ngumu, lakini tunasimama na hatuwezi kuambia mtu. Hapana, kwa sababu tuna yule wa kumwambia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hatupaswi kuuliza mtu yeyote, tunamuuliza yeye kwa sababu kazi ni ya nani?
Yeah.
Yake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
There was a time of recent nilikuwa nataka niende Narok.
Amen.
Wakati ule sema nilikuwa naenda Narok kwa ajili ya kuhubiri kwa matanga. Brother, sikukuwa na sense. Mpaka jioni napigiwa na brother Masiku, utakuja? Naambia nitakuja. Imefika jioni na nataka niondoke saa 11. Hakuna hela. Bwana Yesu asifiwe sana. Kidogo nasikia ndugu mmoja anatupa hela kwa simu. Nikamwambia Mungu akubariki ndugu, umelazimishwa, pole, umelazimishwa na Mungu. Akacheka sana. Nikamwambia mimi nilikuwa niende mahali fulani. Kwa hivyo wewe umelazimishwa, Kutimiza agizo la Bwana. Bwana yetu asifiwe sana.
Amen. Amen.
So Brother Charles and the church, salamu ni nyingi.
Amen.
Nimetembelewa ndugu wengi sana na wote ni wenye furaha.
Mm.
Bwana yetu asifiwe sana. Kwa hivyo bila kupoteza wakati, nataka tuingie kwa neno kidogo, sababu nina muda kidogo.
Amen.
Kesho tuifululize, Jumapili Mungu akitujalia tumalize. Bwana yetu asifiwe sana. Nikitangulia kimbele nisema Jumapili hata nikiondoka hakuna shida. Nikilala kwa gari tu nimechoka, nimechoka, nitafika. Sababu Jumatatu si watu wanaenda kazini. Unajua roho ya kazi imekuwa kubwa kila mahali. Bwana yetu asifiwe sana. Wadada pia wanaenda kazi, milango zinafungwa na kufuli kubwa kubwa, si ndio? Bwana yetu asifiwe sana. Vitu inabadilika. Lakini sasa tutatumia tu wakati ambao tunaweza kupata. Juzi nimekuwa Kirinyaga, brother, kupata watu mchana ni ngumu.
Amen.
Mpaka mmoja akaniambia hata kazi ya serikali ni rahisi, lakini hii kazi ya binafsi yaani mpaka usiku. Nikaambia basi kama ni hivyo tufanye ushirika nini usiku. Sababu mchana huwezi pata watu. Iko kwa kahawa, iko kwa ng'ombe, iko kwa nini. Watu wanafanya kazi ndugu yangu. Watu wanafanya kazi. Kule kwetu Bungoma wakulima wana time kubwa sana ya kukaa, lakini sio Kirinyaga. Sio Kirinyaga. Bwana yetu asifiwe sana.
Amen.
Mimi sikuwa nimetembea Kirinyaga, juzi ndio nikajua kumbe ni sehemu ya rutuba na ni sehemu ya maendeleo.
Yeah. Sana sana.
Sana.
Katika Kikuyu mzima mahali watu wanafanya kazi ni Kirinyaga. Nilikuwa sijajua.
Eh.
Bwana yetu asifiwe sana.
Yeah.
Juzi nilijua. Kwa hivyo nafasi ikipatikana kidogo tuikomboe wakati. Na tupende. Tukipenda tutapata nafasi. Tusipopenda tutapata nafasi. That's why I started saying that we should love our church.
Amen.
We should love our ministry.
Mm.
We should love our preachers. Bwana yetu asifiwe sana.
Amen.
Ninawaambia kabisa kama mmenipenda, Bwana atazusha baraka zake juu yenu kuanzia leo mpaka Jumapili.
Amen.
Amen.
Kwa sababu kitu gani inajalisha? Ni upendo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Nabii anasema hakuna silaha inayoweza kuzidi upendo.
Amen.
Hata ukuwe mhubiri, hata ukuwe na unabii, hata unene na lugha, hayo yote ni mambo madogo.
Yes.
Lakini kitu kilicho muhimu ni upendo.
Kabisa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Nabii anasema nimeshinda mambo mengi sana kwa upendo.
Mm.
Upendo. Hapa Mombasa Mungu angewajalie muwe tu na upendo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Unajua wakati fulani ukiwa na upendo mtu atafikiri wewe kichwa imeharibika. Sababu kila mtu unayomkuta unataka kumwambia habari ya Yesu. That is love. Bwana Yesu asifiwe sana. Sister, mahali uko kazini, sio kunyamaza. Lazima uambie watu kuhusu mume huyu wako ambaye umempenda kiwango hiyo, lazima uambie watu kuhusu uzuri wake.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi zote lazima tufanye hivyo. Kwa sababu nabii anasema tusipofanya hivyo hatuna upendo ndani mwetu. I've tried that thing, Brother Charles, of recent. Nikaanza kuzunguka nyumbani tukabatiza watu sana.
Mm.
Hata ikiwa inaonekana watu ni wagumu, unajua there is that thinking ambao unasema Waislamu hawezi kuokoka.
Mm.
Hapana, wataokoka.
Wataokoka.
Amen.
Lakini wajapata mtu ambaye anawapenda.
Mm.
Hapo ndio shida.
Mm.
Wajapata mtu ambaye anawapenda. Wajapata mtu ambao ana kitu zaidi yake. Unajua
Peana
huwezi mtu hawezi kukufuata kama huna kitu.
Mm.
Kuna manyumba siku hizi hapa mjini watu hawapiki chakula. Wanaenda kula hotelini alafu wanarudi wanalala tu kwa nyumba. Asubuhi wanaenda hotelini. Si kuna watu wa aina hiyo? Sasa nyumba kama hiyo mbwa inaweza kukuja kutembea nje hapo.
Mm.
Lakini ile nyumba wanapika chakula, nyama nini, mbwa watakuja pale.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Yes.
Kwa hivyo tunapata kuona ya kwamba wakati mwingi tunakosa kushawishi watu kwa sababu sisi wenyewe hatuna hicho kitu tunachodai.
Mm.
Lazima tuwe nacho.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lazima tuwe nacho. Juzi kuna ndugu amekuja Nakuru, nafikiri nilikutumia hiyo brother message.
Eh.
Nilikuwa nimeambia wandugu nitawatumia mhubiri mzuri sana.
Mm.
Na kabla Jumapili mpatieni kazi ya nje. Brother aliingia hapo Ijumaa, Jumamosi wakawa na kuzunguka, walikuwa na ndugu fulani anaitwa Mtai.
Wakabatiza mtu Jumapili.
Amen.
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 Inawezekana ndugu yangu.
Amen.
Kuna watu wanapenda hiyo kazi.
Mm.
Brother Masita akiingia hapa atang'ang'ana, atabatiza Muislamu. Wacha nikwambie ndugu yangu.
Amen. Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo lazima tupende watu na tuhurumie watu.
Amen. Amen. Mm.
Nabii anasema hata wale ambao katika mawazo yako unaona ya kwamba hawezi wakaamini, wewe waombee na uwadai.
Amen.
Na sharti ndio hili, lazima uwe na kitu zaidi yao,
Amen.
sio bure.
Yes.
Kwa sababu Musa, hebu niwape mfano.
Uh-huh.
Musa alipoondoka, Mungu akamwambia, wakati aliona ile kijiti kiwaka moto akaenda pale, basi Mungu akamwambia, nimesikia kilio cha watu wangu, nataka nikutume uende kuwakomboa. Musa hakutoka vile tunavyotoka, aliuliza Mungu, na watajuaje ya kwamba wewe umenituma? You know, it is good to ask God.
Mm.
Mungu hawezi kututuma hivyo hivyo, hapana. Ni kwa sababu hatuelewi.
Mm.
Lakini tukishaelewa Mungu akitutuma, hasa sisi watumishi wake, anatutuma na nguvu zake. Bwana yetu asifiwe sana.
Amen.
Anatutuma na uwezo ya kuombea watu wapone.
Amen.
Bwana yetu asifiwe sana.
Yes, yes.
Ndio unaona kama kuna watu wadhaifu ambao wameshindwa na maisha, wameshindwa na magonjwa, mungewaambia njoo, kuna mtumishi wa Mungu anakuja. Hivyo ndivyo vile kina Ori wanafanya. Bwana yetu asifiwe sana.
Amen.
Lakini tukikaa tukisema hili ni neno la kusoma, neno la kusoma haiwezi kusaidia mtu. Ni neno lenye nguvu.
Ni kweli.
Bwana yetu asifiwe sana.
Amen.
Mm.
Ni leo tumekuwa na ndugu yetu Njogu leo hii.
Mm.
Akaja, alikuwa mdhaifu, kukula hawezi. Nikaambia ndugu yangu, leo utakula. Mtumishi wa Mungu amekuja Mombasa, lazima ukule.
Amen.
Mm.
Kwa sababu ni nani anakataza mtu kula? Ni shetani.
Mm.
Basi tukaombea chakula, nikasema Mungu ibariki chakula hii, iponye, tunapokula itupe nguvu na afya. Brother wangu akakula.
Mm. Amen.
Akasema ni leo nimekula. Nimemwambia ndugu, usikubali tena sauti ya shetani, endelea kukula.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Shetani akimwambia nisema mtumishi wa Mungu ameingia wapi? Mombasa.
Amen.
Unajua ukinichukua hivi hivi basi itakuwa hivyo hivyo, lakini ukichukua mtumishi wa Mungu amekuja, basi Mungu huyo ambaye anasema mkimdhamini mtumishi naye mtapata baraka kutoka kwake.
Mm. Amen. Amen.
Amen.
Musa alikuwa ni Mungu kwa wana wa Israeli.
Mm.
So I was trying to bring something.
Mm.
Wakati Musa anatumwa hakuondoka vile wandugu wengi wanaondoka.
Mm.
Aliuliza Mungu, na ni kitu gani utanipa ili wao wajue wewe umenituma?
Mm. Amen.
Ndiye akamwambia una nini mkononi? Akasema nina fimbo. Akasema tupa chini.
Mm.
Fimbo ikageuka ikawa nini? Nyoka. Akamwambia shika mkia, ikarudi ikawa fimbo.
Mm.
Akaona hiyo itawatisha.
Mm.
That is something more than them. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akapewa ishara ya pili, akasema chukua mkono wako weka kwenye, tutasemaje kwa Kiswahili? Aliweka mkono wake hapa, si ndio? Alipotoa kwapa, alipotoa ikawa ilikuwa na leprosy, ilikuwa na ukoma.
Wow. Mm. Mm.
Alipoweka tena ikabadilika. Musa aliondoka akijua nina kitu zaidi ya wao. Lazima tuelewe jambo hilo. If you call yourself a Christian, lazima uwe na kitu zaidi ya watu wa nchi.
Amen.
You are not supposed to be like them. You are supposed to be more than them.
Mm.
Inatajwa kila mara, hata wakati Bwana wetu anatumanisha wale wanafunzi walikuwa na kitu zaidi ya watu wa nje. Akasema mtawaombea wagonjwa na kuhubiri habari njema.
Mm.
Huwezi kufanya hii mambo bure, lazima uwe na kitu zaidi. Unajua kuna hali ilikuja mpaka ujumbe ikawa kitu ya kusoma. Tukafika mahali tukashindaniana masomo. Hii sio masomo, hii ni uhai. Tunasoma na inafanyika uhai. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunataka Mungu ambaye anaweza kutusaidia, sio Mungu ya hadithi.
Mm.
Tunataka Mungu ambaye anaweza kutusaidia kwa ugonjwa wa corona, kwa ugonjwa wa kansa, kwa sababu yeye alisema ya kwamba hakuna kitu kitasimama mbele yenu
Mm.
Amen.
ikiwa nyinyi ni waaminio.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna mambo inaumiza kwa sababu kuna dada wetu nilikuwa naona kwa WhatsApp anaumia kansa.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana. It should be painful.
Mm.
Si hata kuchanga pesa. Ingekuwa sasa kila mmoja aende magotini, kila mmoja afunge kwa ajili ya jambo hilo. Lakini because we are forgotten, tumesahau kile, tumesahau ya kwamba Mungu wetu ana nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Yes.
Kitu muhimu ni kuenda magotini. Kitu muhimu wa ndugu kufunga. Unaweza funga ukasema, Mungu nataka jambo hili unijibu. Dada wetu ni mgonjwa. Bwana Yesu asifiwe, not money. Unajua tunasema pesa, kuna watu wamekuwa na pesa na haijawasaidia.
Kweli.
Kabisa, kabisa.
Very true.
Lazima tuelewe mambo haya sio pesa.
Amen.
Juzi kuna moja ya jamii yangu alikuwa hospitali ameshikwa na corona, wakati alikuwa amepona wamesema milioni 2. Nikasema mtu kama mimi milioni 2 nitatoa. Nikasema mimi wacha nimtegemee Kristo.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nimtegemee kwa sababu yeye aliniambia nimelipa gharama yote.
Yote.
Sasa mtu ambaye amekulipia gharama yote, mbona usitie imani kwake? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nataka niwaambie ndugu zetu za Mombasa
Amen.
Amen.
ya kwamba tusipomtegemea Mungu hakuna kitu tunafanya. Maandiko ikasema Bwana asipolinda mji, walinda mji wanafanya kazi nini? Bure. It is not money now. It is about faith. Bwana Yesu asifiwe sana. It's about faith. Nilikuwa na ndugu mmoja kule Mount Kenya juzi, anaitwa Matthew.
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 Akalia sana, akalia sana. Mpaka nikasikia. Akasema, ndugu nashangaa. Why is it that cancer is following us? Na sisi ni watoto ya Mungu. Ati imeua sijui nani, ati ikaua nani, ikaua nani, ikamsumbua sana. What is the problem? And we have that God who heals us. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuna huyo Mungu ambaye anaweza kutuponya. Kuna kitu gani mbaya? Kwa sababu neno nasema mkiona mnashindwa, uanga kila mara wana wa Israeli hawako kwenye neno. Unajua ukiwa kwenye neno, basi mambo haya hayawezi kuwa kwetu. Unajua ni jambo la kukataa tu. Brother Job, ni kukataa tu. Vile umekataa saa ile kataa kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
So the brother alikuwa anashangaa ni nini jamani? Na ninawaambia tusiposimama na neno itatumaliza. Huyo shetani ameinuka kiwango. Inahitaji imani kuikabili.
Amen.
Sio akili, sio pesa, sio vitabu, ni imani katika neno. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Biblia ikasema wakati wowote wana wa Israeli walikuwa upande wa Mungu walishinda vita.
Amina.
Na wakati ambapo walikuwa wamemwacha Mungu walipigwa. Inakaa tu hivi. Na nabii anasema safari ya wana wa Israeli na safari yetu kiroho inalingana.
Haya, haya.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hii vitu imeshindwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Corona kila kitu ni kitu kidogo mbele za Mungu. Lakini kwa sababu tumekoseshwa, shetani amepinda imani yetu kidogo, tumeanza kuamini mambo yasiyokuwa neno. Ndio shida hiyo ambayo tuko nayo. We should be very healthy because it is a promise.
Amen.
Neno lisema nini? Arabuni ya kunyakuliwa, brother Charles. Just believe it, ni uponyaji wa kiungu.
Amen. Amen.
Yaani malipo ya juu juu. Kabla tujanyakuliwa, malipo ya juu ni afya njema, ni yako.
Amen.
Shetani asikudanganye, ni yako, ni haki yako.
Praise the Lord.
Utamuuliza shetani, utamuuliza Mungu, ni kitu gani sijatenda kulingana na neno lako? Nimeishi mtiifu kwa neno lako. Napenda familia yangu, nafanya nini? Kila kitu ulichosema kwa neno naifuata. Kwa hivyo hii ni kitu gani inasimama kwa mlango wangu? Utasimama na kuiamuru katika jina la Yesu Kristo, inaondoka. Hapo ndipo wandugu lazima tuishi. Na bure hatutaweza. Hofu imetanda duniani kote. Mzungu ameshindwa juzi. Mzungu alishindwa. Unajua mzungu alikuwa ameona yeye hata wametaka kuishi kwa nyota. Wameona wameendelea juzi mpaka makalenda ikabadilishwa, masomo ikabadilika, kila kitu. Wakaonyeshwa ya kwamba kumbe hauna kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tena ni matingizo tu kidogo, walitingizwa tu kidogo, dunia yote ikatikizika.
Amen.
Na ni nani ametikiza?
Amen.
Mungu wetu aliye hai.
Amen.
Mimi husema hiyo magonjwa yamekuja ili kufanya kina Brother Charles wamgeukie Bwana.
Amen. Amen.
Wajue ya kwamba Bwana ako upande huu.
Amen.
Hiyo ndio lengo lake. Usifikiri kila kitu inakuja bure.
Mm.
Wakati hizo nguvu Mungu alituma Musa Misri, haikukuwa bure. Mungu alitaka kuonesha nguvu yake.
Amen.
Bwana yetu asifiwe sana. So I was saying something.
Mm.
Mungu anapotuma watoto wake anatuma na kitu zaidi ya watu wengine.
Sure.
Mm.
Sure.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Alipotuma wanafunzi walikuwa na kitu zaidi ya watu. When they started the ministry, dunia yote ilitikizika. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Siku hiyo ya kwanza ya Pentecost, wakati Roho Mtakatifu ilishuka, Biblia inasema watu 3,000 walibatizwa. Kwa sababu ilikuwa ni mambo mageni.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mm.
Itakuwaje sasa wakati Brother Branham anaanza huduma, dunia yote ilitikizika na sisi ni wana wa Branham, imekuwaje? Kuna kitu kasoro Brother Charles imetendeka.
Amen.
Amen.
Na hiyo ndio vita tuko nayo, I'm quarreling about that. Ya kwamba hakika vile kanisa lilivyoanza sio vile ilivyo.
Mm-hmm.
Mm.
Okay.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mm.
Lazima turudi. There has to be a restoration. Lazima turudi kwa kama vile tulivyokuwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mm.
Mm-hmm.
Bwana fikiri Brother Charles, huyo mzee Kamau, ile imani walikutana naye ndio wakaamini.
Mm.
Usifikiri ndio hii.
Mm.
Walikutana na kitu nzito.
Mm.
Walipojaribu kulinganisha na dini yao haishikamani.
Mm.
Wala wakabidi wakaamua. Mimi nilikuwa mtu wa full gospel.
Mm.
Wakati tukakutana na ujumbe ili nizidi.
Mm.
Kwanza mimi niliingia, tulikuja kusikiza ujumbe tukiwa na lengo tuwe na hekima zaidi, tukienda kwa full gospel tupate vyeo.
Uh-huh.
Lakini kwa sababu ya unyofu wa moyo, wakati walipoanza kufungua neno ikatuzidi. Tukaulizwa wangapi wanaona hii mambo ni ukweli. Sasa ungesema nini? Na ndani mwako una utiifu. Niliinua mikono miwili. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakatuuliza saa 6 wa siku, wangapi watakubali wabatizwe katika jina la Yesu Kristo sasa? Sasa ningesema nini ndugu yangu? Lakini vile nilikuja hapo nilikuwa na mawazo mengine ya kwamba niende nikuwe hodari wapi?
Uh-huh.
Huko. Hiyo ikaishia hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. The message was very strong.
Amen. Amen.
And that is how the message should be kept. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo Mungu atusaidie.
Mm.
Kitu ya kwanza nitaka nizungumzie leo ni upendo.
Amen.
Amen.
Upendo tafsiri yake ni Mungu.
Amen.
Mtu akiwa na upendo ana Roho Mtakatifu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na nabii anasema kama kuna nguvu iliyo kuu duniani sio kuhubiri.
Amen.
Mm-hmm.
Mm.
Mm-hmm.
Kuna wandugu wanahubiri, wanaweza ongea hapa Kiingereza mpaka unafikiri walikutana na malaika.
Mm.
Waachana na hiyo.
Yes.
Nabii anasema ni upendo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Love.
Mm.
Love for the word. Ukiwa tuna upendo na neno la Mungu inatosha.
Mm.
Haijalishi hata unaanguka makosa mara ngapi.
Mm.
Daudi alikuwa na makosa nyingi duniani kuliko watu wengi.
Yes.
Amen.
Lakini tu kila alichokuwa nayo ni ya kwamba wakati anagundua makosa yake huwa alikuwa anavunjika.
Mm.
Mm-hmm.
Havitafuti visababu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Najua kuna watu neno litakuja, nataka kumsaidia, anajaribu kutafuta loophole. Bwana Yesu asifiwe sana. Shida ni ya kwamba siku inakuja utamhitaji huyo Mungu.
Amen.
Huyo Mungu huyo utakuja kumhitaji, brother Waweru.
Yes, Lord.
Sasa kitu ya kufanya si wewe umtii tu na uheshimu neno lake. Wacha kuongoja wakati wa shida. Kwa sababu wakati wa shida watu wanatafuta Mungu sasa. Na nataka niwaambie shida ni mengi sasa.
Mm.
Kansa itakuja kuwa ugonjwa ya kawaida. Na ninataka tukatae katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Isiwe katika nyumba ya watoto wa Mungu.
Mm.
Kuna dada mmoja alilala juzi huko na ninamuita shujaa.
Mm.
Alikuwa ni dada muamini Brother Charles.
Amen.
Sasa alipoenda hospitali, najua nywele yake haijawahi kukatwa kulingana na neno.
Mm.
Kuna dada nilikuta huko Nyanza over 30 something years, nywele yake haijakatwa.
Mm.
Na ni maridadi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mm.
Mama mkongwe anapenda Mungu.
Mm.
Nikaambia hii nywele haijawahi kukatwa wala kuguzwa kwa miaka 30 na.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mm.
Dada moja juzi akawa na ugonjwa wa kansa.
Mm.
Dada mshujaa, tutaongea habari yake.
Mm.
Alipoenda hospitali wakaambia inabidi unyolewe nywele ili sijui tuichome hapa.
Mhm.
Akaambia daktari, mimi imani yangu hainiruhusu kukata nywele yangu.
Mm.
Mm-hmm.
Heri nife Na kweli dada akakufa.
Mm.
Nikasema ni shujaa jinsi gani? Heri ufe. Biblia inasema heri ufe kwa mwili, lakini nafsi yako iwe hai, kwa sababu kifo hii ya dunia hii haiwezi kubadilisha jambo lolote, inakutoa hapa na kukuweka hapa, lakini kifo cha kiroho ni hatari kabisa.
Amen. Amen.
So huyo dada alilala kama shujaa, brother.
Amen. Mm.
Akasema nywele yangu hii siwezi nikakata, ni kinyume na neno la Mungu.
Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nikaona vile huyo dada alidhamini nywele yake, alidhamini neno, alipenda neno.
Amen. Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mm.
Yes. Yes.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wadada, hizo nywele ni ya maana sana, ni mavazi uliyopewa na Mungu.
Mm.
Huwezi ukaichezea hiyo. Kuna dada amelala kwa sababu ya nywele. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wewe kufanya mchezo sawa sawa.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu siku ya hukumu tutasimama. Unajua kuna maneno tunasema hapa, wewe unachukulia rahisi. Siku ya hukumu tutakutana nayo na utasimama, na sisi pia tutatoa hesabu yetu kwa kile tulisema.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
So huyo dada akalala, akakubali kulala.
Mm.
Ingekuwa mwingine angesema si waninyoe nipone. Hata wakikunyoa hautapona. Hiyo ni kama kupiga Brother Charles, unasikianga wanapiga kiraka pancha kwa tube, bado itatoboka hapo.
Mm. Mm.
Hiyo kiraka inaweza choka, inatoka.
Eh. Mm.
Hakuna kitu.
Mm.
Heri ufe na upokee uzima wa milele kesho.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
So I was saying that love is very important.
Right.
Kama mnapenda Mungu, mnapenda watoto wa Mungu, mnapenda watumishi wa Mungu, mnapenda kanisa lenu, hakika hamtakosa kitu kizuri.
Praise God. Mm. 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 Amen.
Nabii anasema kitu hapa kidogo, nataka niwasomee kabla sijasoma maandiko, ya kwamba muelewe siri ya upendo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amina.
Anasema katika ujumbe mmoja naitwa Why Are People Tossed About, paragraph 235. Anasema hivi: brothers, let's get people inside the veil. That is right. You want to know a little secret? That's how I conquered wild animals. That's how I conquered diseases. Is by love. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
It is just by love. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hiyo ndio iliwezesha Brother Branham kushinda magonjwa. Angeweza kushinda magonjwa. Hiyo ndio iliwezesha Brother Branham. Mnakumbuka wakati mmoja, wakati ule mnyama alimkujia, mnyama ambaye alikuwa amelindwa amefungua sehemu yake, Brother Branham alikuwa anapita pale, dume ikakuja ikataka kumaliza. Brother Branham akapenda huyo mnyama, akamwambia mnyama, unisamee, mimi ndio nimekukosea, nakupenda, mimi nimekukosea. Mnyama akatulia pale. Mnajua hiyo hadithi.
Yes. Yes.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nabii anasema kwa sababu ya nini? Ya upendo.
Amen.
Kuna wakati kulikuwa na ule mtu mwendazimu ambaye alikuwa ameua wahubiri wengi.
Mm. Mm.
Ikatokezea siku moja wakati Brother Branham alikuwa anahubiri, akaingia kwenye lile jengo.
Mm. Amen.
Watu wakaanza kupiga nduru, ataenda kumuua mtumishi wa Mungu. Wakati alipokuja, kitu Brother Branham alipomuona akikuja, akampenda.
Amen. Amen.
Yes.
Akampenda.
Yes.
Alipompenda akaja akaanguka hapa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mm.
Hiyo ndio unaona kile nimesema, upendo ni kitu ya maana sana.
Mm. Amen.
You should have love.
Amen.
Mm.
For instance, somebody like me, I love my work.
Mm.
Mwingine anaweza kufikiri pengine sijui ni mshahara ni nini natafuta. Hamna. Mimi nimependa kazi yangu ya kuzunguka na Mungu ameniwezesha.
Mm. Mm.
Mara nyingi ningekaa chini na kuhesabu pesa ningeshtuka, lakini napatikana nimeondoka kwa sababu napenda kazi yangu.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Mm.
I'm doing that work. Na najua Mungu atanisaidia na kusaidia na wenzangu ambao tunapiga vita pamoja mpaka watoto wa Mungu warudi kuwa kitu kimoja, waende nyumbani.
Mm. Mm. Amen.
Nabii atasema kesho ya kwamba kama hatujakuwa kitu kimoja, Brother Charles, there is no rush.
Amen. Mm.
We were called to come out of this organization and become one in the faith of the day.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mm.
Ndio kunyakuliwa itakuwa yetu.
Mm. Mm.
Kunyakuliwa imechelewa ndugu.
Mm.
Wacha Niwaambie nyinyi vijana ambao mmekuja juzi, tulipoamini ujumbe hii miaka ya 80 wakati wa kina Kamau, walijua ya kwamba kunyakuliwa ni kesho.
Mm. Mm. Mm.
Yes.
Wakawa na nguvu ya ajabu. Wandugu walikutana Kenya mzima, kuna mahali wandugu hawakuwa wanafika, wakijua ya kwamba ilikuwa ni kesho tunanyakuliwa.
Mm. Mm.
Lakini brother, haikukuwa hivyo.
Mm.
Tumehangaika miaka 40, tutaanza kufanya hiyo hesabu kesho. 40 years imeenda.
Mm.
Na pia anasema vile tu hizo wana wa Israeli walikuwa vichwa ngumu.
Mm.
Safari ambayo ilikuwa ya siku ngapi? Mbili kwenda Kanani.
Mm.
It was only for 2 days or 3 wafika Kanani.
Mm.
Lakini ona kile iliendelea, wakakaa jangwani 40 years because of unbelief.
Mm.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mm.
Brothers, mimi nilikuwa mdogo wakati huo 1990. Mimi niliamini 1990. Lakini niliona, nilikuwa mdogo, nilikuwa kama wiki jana kiimani yani.
Mm.
Lakini niliona nguvu ambayo ndugu walikuwa nayo.
Right.
Mm.
Na ndio nasema hiyo kitu lazima irudi. Kama haitarudi hatutanyakuliwa.
Mm.
Bwana yetu asifiwe sana. We are getting back to be clannish.
Amen.
We are getting back to be Catholic, kukuwa watu wa Katoliki. Bwana yetu asifiwe sana.
Mm.
Na tuliitwa kutoka, tulitoka katika madini mbalimbali.
Correct.
Mungu akitaka kututayarisha kwa ajili ya kunyakuliwa, lakini tazama tumerudi tena.
Mm.
Kama vile wana wa Israeli, safari ya siku mbili imechukua miaka 40.
Mm.
Bwana yetu asifiwe sana. We shall be getting on it tomorrow.
Amen.
Bwana yetu asifiwe sana.
Mm.
Tutafuatilia hiyo kitu kesho.
Mm.
Tuone makosa ambayo imetendeka. Bwana yetu asifiwe sana.
Amen.
We were supposed to be raptured.
Amen. Mm.
Wengine wenu brother nani munge, kwa sababu kama ulikuwa umeteuliwa, hata kama ulikuwa hujazaliwa ungeenda tu.
Mm.
Sisi tumechelewesha kazi hii mpaka nyinyi mmepata.
Mm.
Bwana yetu asifiwe sana.
Mm.
Kunyakuliwa ilikuwa wakati wa 1980s, 1990s. Kunyakuliwa ilikuwa inaongelewa na watu walikuwa wanajua tunaenda kunyakuliwa.
Mm.
Ni kama vile wana wa Israeli walijua Kanani na walijua ni siku ngapi, tatu tufike, lakini haikukuwa hivyo. It took them 40 years, and that is what is delaying the rapture.
Mm. Mm.
So there is something we are trying to fight on now, is that we are trying to fight on to prepare the people for the rapture. Kwa sababu watu wakijitayarisha basi kunyakuliwa itakuja.
Mm.
Na kama watu hawajajitayarisha kunyakuliwa itafanyaje? Itachelewa.
Mm.
Bwana wetu asifiwe sana.
Mm.
Yes, amen.
Bwana wetu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
So I was first talking about love. You should love what you are doing. You should love God.
Mm.
Paka watu wajue wewe umempenda Mungu.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Mpenda Mungu. Ukipenda Mungu utapenda watu.
Mm.
Utakuwa na mipaka za watu.
Mm.
Brother Charles, hiyo ndio kitu imechelewesha kunyakuliwa. Wacha nikuambie ndugu yangu. Sababu nabii atasema kesho, if you are still clannish, you will continue to stay here.
Yes. Amen.
Mtaendelea kukaa hapa, hamtaondoka.
Mm.
Akasema tokeni katika hizo upuzi.
Mm.
Na tuwe Wakristo.
Hallelujah.
Nikikuja Mombasa nakuja kwa ushirika tu na kuondoka.
Amen.
Sikuji hapa na kutafuta cheo fulani hapa, hapana. Nakuja hapa kama mtumishi wa Mungu, tunashiriki pamoja, nikishamaliza naondoka.
Mm.
Kwa sababu hatuna sisi desturi nyingine.
Mm.
Praise the Lord. Praise the Lord.
Desturi ya Ukatoliki tusilete katika ujumbe ya kwamba kuna mtu mmoja ambayo pengine hapa Mombasa, ili nije hapa Mombasa lazima tumuulize.
Amen. Mm.
Mambo hayo si yako.
Mm-hmm. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mm.
Na nabii anasema if you are still clannish, hakuna kunyakuliwa.
Mm.
Tutasoma hizo vitu kesho.
Amen. Mm.
Na kama nabii amesema hivyo, basi utaenda wapi? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Let's get back to the word.
Amen.
Let's love the word.
Mm.
Penda neno mpaka neno na wewe ikuwe kitu kimoja. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Kwa sababu hiyo tu ndio njia ya kushinda magonjwa. Nabii amesema nilishinda magonjwa kwa sababu ya upendo. That's what he said.
Mm.
That is how I conquered wild animals.
Amen.
That is how I conquered diseases.
Mm.
Is by love.
Amen.
Sio kitu kingine. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mm.
Love.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mm.
Amen.
The love of God Such a thing come in the way. Bwana Yesu asifiwe sana. Anazidi kusema ujumbe mwingine hapa, anasema ujumbe, anasema when Lord is projected, when love is projected, that is 5602 18 breakfast.
Mm. Amen.
Love, nabii anasema upendo, love, my brother. I realize I'm standing here this morning with a 7th grade education, talking to the scholars.
Mm. Mm. Yes.
Brother Waweru, mtu ya darasa la saba, ndugu yangu, barikiwe Bwana.
Yes,
Nashukuru. I have love, wanaitwa sio sana. Brother, si nilikupigia nikiwa mbali. Sema nakuja Mombasa bwana. Nimepigia kila mtu brother.
Mm.
Watu wenye wako Mombasa nilikuwa nikutane nao hapa. Bwana yetu asifiwe sana.
Mm.
That is love. Unajua upendo. Upendo sio kitu kingine. Bwana yetu asifiwe sana. You just feel that ya kwamba tungekuwa na wandugu.
Mm.
Just feel ndugu Chamazi hata angekuja atuhubirie. Bwana yetu asifiwe sana.
Mm.
Atuambie kile Mungu amejaza moyo wake.
Mm.
Bwana yetu asifiwe sana. Just love.
Mm.
Sasa nabii anasema hapa, yeye alikuwa mtu wa darasa la saba.
Mm.
Unaweza kuimagine Waweru namna gani mtu wa darasa la saba aende akae na Uhuru? Haiwezekani ndugu yangu. Yaani kwa mawazo haiwezekani.
Mm.
Lakini kwa sababu alikuwa na upendo, ambao upendo ni Mungu.
Mm.
Ndiye anasema jamani, wacha niwaambie, mimi ni mtu ya darasa la saba. Lakini sasa hivi naongea na wasomi.
Mm.
Glory be to God.
Amen.
But it doesn't make any difference of how much theology, of how much ways we can turn the scriptures to
Mm. Mm.
fit our points. They will never, nothing take the place of love. Hata kama tunajua kupekua pekua hizi ujumbe, kuna wandugu wanakalia hii na hiyo maroho imetusumbua sana. Mpaka neno la Mungu limekuwa mambo ya kunenwa. Sio mambo ya kunenwa. Hili neno lazima iwe uhai. Kwa sababu neno linasema maandiko huwa,
Hey.
Haya, haya.
lakini uhai, Roho Mtakatifu ikishuka inauisha watu.
Praise the Lord.
Hii kitu imekuja kuwa masomo. Mtu anaandika blackboard kutoka asubuhi mpaka jioni, hadi sasa ndio ujumbe. Hiyo sio ujumbe. Tunataka uhai, tunataka maisha.
Mm.
Tunataka tuone kitu ambaye inaweza kusaidia jirani yako.
Mm.
Bwana yetu asifiwe sana. Tunataka kitu something sustainable, kitu unaweza kushika, kitu ambapo nikisikia naumia, napigia ndugu Charles, ndugu Charles niombee.
Amen.
Na sasa hivyo mimi napona. Mungu wa aina hiyo ndio tunahitaji. Sio Mungu ya makaratasi ambaye ilikuja kwa ujumbe ikawa hivyo.
Mm. Mm. Mm.
Tukawa na misemi nyingi ambayo sio neno.
Mm.
Wengine wakasema, unajua Mungu ataita watu wake.
Mm.
Mungu aliyesema anajua watu wake ataita, ndiye aliyeambia mitume ya kwamba eneni ulimwenguni kote mkahubiri nini? Injili.
Injili. Amen.
Lazima wandugu wa Mombasa tushuhudie watu neno.
Mm.
Sio kukaa kwa ofisi peke yake, tushuhudie watu neno. Hata kwa hizo maofisi kuna watu wana shida.
Correct.
Washuhudie, waambiwe Bwana anawapenda. Na mfanye gharama yoyote kuona ya kwamba mtu mmoja anaweza kukomboleka.
Oh, hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe sana. It is something serious.
Sure.
Niliwaambia kwamba nilianza juzi nyumbani hivyo, lakini kwa sababu sipati nafasi ya kukaa nyumbani, lakini nikikaa nyumbani
Mm.
Uh-huh.
tutabatiza watu wengi sana.
Mm.
Sasa nawafikia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mkiona inatatizika, kuna ndugu wetu anaitwa Masihi. Brother akuja hapa.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mm.
Akamatane na hao Waislamu. Ataweza.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mm.
Tukuja hapa tu tuseme wenye wana matatizo wakuje.
Mm.
Tuwaombee wapone. Unafikiri mtu akipona hawezi kukufuata? Si atakufuata.
Mm.
Unajua Mungu aliye hai anashinda. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Waambie kesho wenye wanataka uponyaji wa Mungu wakuja hapa wenye matatizo, kwa sababu nilikaa juzi nikaona kumbe mtu ambayo hana matatizo kama sio neema ya Mungu hawezi kufuata Mungu. Lakini yule mtu ana matatizo, yaani nilijaribu kusoma, mbona maandiko inasema mtaenda duniani kote mkiponya wagonjwa. Kumbe wakati watu wanapona ndio attention ya watu inageuka sasa kwa Mungu.
Amen.
So it is very important to have a gift.
Mm. Mm.
Tulikuwa na vipawa katikati mwetu wa ndugu miaka ya 80, miaka 80, 90. Wandugu wakaja na mafundisho mengine, wakapiga hizo vibao, wakatupa zote nje. Bwana yetu asifiwe sana. Tumefanya sana ndugu yangu katika hii safari.
Kabisa.
Na hiyo ndio kwa sababu tulichelewa, tungeenda kunyakuliwa. That is what I'm coming to talk about. Tungekuwa tumeenda.
Amen.
Ile nguvu tulikuwa nayo. Brother Charles, mkiwa wadogo mlikuwa kama hawa.
Eh, kabisa.
Wakati mimi nakuja kuona huyo mzee Bungoma mara ya kwanza, alikuwa hataki mchezo, anakaa hapo, lakini akikuongelesha unashangaa huyu mzee amekutana na nini?
Eh, eh. Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mm.
Na najua Mungu atasaidia wazee. Unajua sasa hivi vijana wanaopita pita, nyinyi piteni tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wazee fulani wangali wana, lakini sasa hawezi kukugombanisha, si wewe una nguvu kumliko, wewe una pesa kumliko, akwambie nini? Anajua. Ndio unaona wanasema enda kwa huyo mzee muulize polepole. Wacha kujifanya wewe umefika ng'ambo. Enda kaa naye muulize, mzee tunafanyaje? Kwa sababu kuishi kwingi kuona kwingi.
Mm.
Kuna mengi.
Kuona mengi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mm.
Yes, brother. Yeah.
Praise God.
Sister Charles, ukikaa enda kaa na huyo mama ya nani? Waliamini kabla wewe kuzaliwa.
Mm.
Kukaa naye tu na kumuuliza uliza, unacheza cheza naye. Mimi mchezanga uongee na watu ndio ninajua maneno mengi.
Mm.
Nitakueleza historia ya kitu mpaka ushangae kama nilikuwa hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu unapenda kukaa karibu na mtu na kutaka kujua. Mtu atakueleza moyo wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Unamuuliza imani hii ilipoanza ilikuwa namna gani? Kitu gani ilishikiliwa? Bwana Yesu asifiwe sana. Me, I still remember kabisa tuliletewa Biblia hii na madhehebu zetu zikapatikana haiamini Biblia. Ndio sisi tukatoka katika madhehebu zetu tukafuata neno. Bwana Yesu asifiwe sana. It was like that.
Amen.
Walithibitisha ya kwamba madini yetu haikubali maandiko. Na hiyo ndio ikafanya sisi tutoke nini katika madhehebu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wandugu wakatoka, wadada wakatoka. I can still remember wandugu wengine wakawacha makazi, Brother Charles, wakasema tutahubiri Injili. Wadada wengine wakawacha makazi wakarudi nyumbani. Naongelea miaka hizo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mm.
They were expecting for the rapture.
Amen.
Walikuwa wanatarajia kunyakuliwa, kufa na kupona.
Mm.
Lakini ilipochelewa chelewa kidogo, si ndio mnasikia ati kuna millennium. Unafikiri ni nini? Wameongoja ile ya Mungu mpaka sasa imeshindikana, sasa wanajaribu kutafuta zingine hapa tu. Ati sasa tuko kwa millennium. Utakuwaje kwa millennium na umeweka suruali ya mdomo? Suruali ya mdomo hii inaitwaje hiyo kitu? Ndio hiyo bado umeweka. Bwana Yesu asifiwe sana. Millennium hiyo hakuna. Sasa unapata ndugu amekazana ati ni millennium. Ni millennium. Naambia na hii suruali ya mdomo umevaa nini? Bwana Yesu asifiwe sana. So nikagundua juzi, I was following up, nikapata kuona they waited for the rapture, Brother Charles, mpaka wakachoka.
Mm. Mm.
Wakaona sasa hakuna, naonekana hii rapture iko basi kwa njia nyingine.
Mm.
Sio kwa njia nyingine, rapture itakuja. Ni ile kutokuamini kwetu ndio ilichelewesha.
Amen. Amen.
Lakini tukigeuka sasa tuwe vizuri, rapture inakuja.
Amen. Amen.
Lakini sasa Mungu anaona nikikuja, brother huyu asikizani na huyu. Kwa sababu nabii alisema atakapokuja anataka mwili wake uwe umekuwa pamoja.
Mm.
Mkono unakubali mkono huu, kichwa inakubali mwili, yote iwe pamoja, ndipo atakuja kuichukua.
Amen.
Lakini sasa mwili yake, hili kanisa ina watoto ya Mungu haisalimiani na ile ingine. Hiyo kanisa ina watoto ya Mungu, wanasema wakutane na wale wengine. Hiyo ni roho ya Kikatoliki.
Mm.
Ndio tunataka tuvunje. Hatukukuwa nayo tulipoanza imani. Bwana yetu asifiwe sana.
Yeah.
Hatukukuwa nayo. Mimi nawahadisia tu hadithi, haikukuwepo. Wandugu Kenya mzima walikuwa moja.
Amen.
Mpaka wakati pepo ya kidhehebu ilipoingia ikagawa wandugu, ikafanya wandugu hawapate huduma tena.
Amen.
Kwa sababu unajua wakati mtatupa huduma fulani, mumeitupa na hamtaipata tena. There is nobody who can speak like me.
Mm. Mm.
And there is nobody who can speak like another brother. Kila mmoja ana kipawa yake tofauti.
Mm.
Mnapomsukuma nje mmekosa hiyo kitu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mm.
Sasa brother, kwa sababu ya kuongoja kunyakuliwa mpaka wakaona ni kama hakuna, wakaanza hadithi.
Mm.
We are in the rapture. Tuko millennium. Millennium namna gani na gari na kuangusha hapa?
Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mm.
Unapanda gari, watu wanakuombea have a nice journey. Kwani kwa millennium iko mambo ya have a nice journey? Hakuna. Because tutakuwa tumerudi katika ukamilifu wa Mungu. Hii vitu ya dunia hii yote, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anything, even marriage, it is a permissive will. It is not a perfect will of God. It is a permissive will. Tunazaa watoto wetu kwa permissive will, not a perfect will. Kwa nini? Kwa sababu ona tunakufa, tunapata matatizo kwa sababu sio kamili.
Mm.
Lakini ile kamili ikikuja hakutakuwa na kifo. Bwana Yesu asifiwe sana. So I was just on this thing.
Praise the Lord.
Kwa sababu ya wakati nataka tu matangulizi kusema jamani, upendo.
Amen. Amen.
Brother Branham anasema mimi nilikuwa mtu ya darasa la ngapi? 7. Imagine brother, a 7th grade. Saa hii anajulikana dunia mzima. This message is everywhere.
Amen.
It is everywhere, hata kwa Waarabu iko.
Mm.
Ni Mungu alikuwa nyuma ya hii ujumbe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mm.
Ndio mimi nasema kama wewe hautakuwa na itikio sasa ya kutii kile nabii alisema, shauri yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu hiyo sio mwanadamu, ilikuwa ni Mungu.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana. And it's also good to know the theme of anything that you are doing. Mtoto akienda shule, lengo lake pengine apate kazi kesho, sivyo hivyo?
Amen. Mm.
Sasa tunapoamini ujumbe, lengo ni nini? Na tujue ujumbe hii kazi yake ni nini.
Mm.
Kuna nabii juzi alitokezea anasema ni Malaki 4. Tukirudi kwa kitabu tukasema basi hatukatai kama ni wewe sawa, wacha turudi kwa Malaki 4 inasema nini? Atakapokuja atarudisha watu kwa imani ya baba zao.
Haya.
Hiyo ndio kazi ya Malaki 4. Atarudisha watu kwa imani ya baba zao.
Mm.
Nikauliza huyo jamaa, sasa huyu nabii wako amerudisha hapa wanawake ni wahubiri, na hawa mababa zetu walisema wanawake sio nini? Sio wahubiri.
Mm.
Sasa itakuwa amerudisha kweli? Ashaanguka hesabu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo lazima tujue kusudi la ujumbe ni nini. Mimi hupenda kusema ya kwamba, na ni ujumbe ya kwamba kile Bwana alianzisha ni kamili, haikuwa na kosa.
Amen.
Kile Yesu alianzisha siku ya Pentecost ni kamili, haina kosa hata kidogo.
Amen.
Kukaja tu na dhama ya giza ikakula hiyo neno, lakini Mungu akaahidi siku za mwisho atairudisha.
Amen.
Ujumbe wa jioni, nabii anasema ni kuirudisha neno. It is not advancing to another thing else, no. Ni kurudisha nini? Neno.
Amen. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana. Let me read something here. What is the message of the hour? There is a lot of tricks, lakini sasa tunataka neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Nabii anasema, this is 1965, anasema, this is the message called God's Chosen Place of Worship. Page 26, paragraph 116. And this is supposed to be the message of the hour. Hii ndio lazima iwe ujumbe wa wakati. To restore back the hearts of the children back to the faith that was once delivered to the saints.
Amen.
Hiyo ndio ujumbe wa wakati.
Mm.
Kurudisha watu katika imani ya kimitume. Lazima tuelewe jambo hilo.
Mm.
Amen.
Kwa sababu Mungu hawezi kuanzisha kanisa lingine.
Mm.
Hii sio wakati wa wana wa Israeli, kwa sababu walipewa siku ya Sabato. Lakini neno likasema Mungu akataua tena siku nyingine ambayo ilikuwa ni Kristo.
Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Mm.
Lazima tuelewe what is the theme, ni kitu gani inaendelea, ni kitu gani Mungu ako anajaribu kuleta sasa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
To restore back the hearts of the children back to the faith that was once delivered to the saints. Won't you accept it tonight? This is 1965.
Yes.
Branham karibu aondoke, anasema unaweza kukubali usiku ya leo.
Amen.
That is our message.
Amen.
Wacha mambo yako kusema, you know we are being restored first and then another message of ours. No. Sisi pia ni wasomi wa ujumbe. Nabii alikuwa afanya kazi ngapi? Mbili. Kazi ya kwanza kuturudisha katika imani ya kimitume. Kazi ya pili ni kufunua siri.
Yes.
Hii kufunua siri si ati imani, ni kutufanya sisi kuelewa. Hatukujua ya kwamba ni kitu gani kilitendeka katika bustani mwa Eden. Hatukujua Mungu ni mmoja. Sasa hizo baadhi ya siri inafunuliwa.
Amen.
Lakini imani ni ule ule ulioanzishwa na nani? Na Bwana.
All right.
Ndio unaona wandugu wale wanaruhusu watumishi wa Mungu wahubiri mpasa kuwa na wanawake watatu. It is very wrong. It's not the scripture. Ni kosa. Biblia inasema mtu akitamani kazi ya kusimamia nyumba ya Mungu, inasema lazima awe na mke mmoja.
Amen.
Bwana yetu asifiwe sana.
Amen.
It is very wrong. Na hawajafaulu. Sisi tumekuwa kwa hii miaka 40, mambo ile tumesikia ndugu yangu nyamaza. Wengine wamepiga wanawake kwa mangumi na ni mhubiri. Mwingine alipiga mwanamke mpaka mimba ikatoka. Usifikiri mchezo. It is not another message. We are just being restored to the word.
Amen.
Hakuna mambo ingine. Bwana yetu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Kama ujumbe wako, acha nimalizie. Bwana yetu asifiwe sana. Acha nimalizie kitu tu hapa. Acha nisome kitu hapa. Let me prove something here. Tunapomalizia. Bwana yetu asifiwe sana.
Amen.
Kuna kitabu kinaitwa Be Not Afraid. Baadhi ya zile ngurumo. Nabii anasema hivi. And not one time, this page 36, paragraph 255. And not one time has that angel of the Lord standing there has ever one time told me anything but what went right back in the Bible.
Amen.
Amen.
Hajawahi kuniambia kitu kinyume na maandiko.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Tumekosesha ujumbe Brother Charles. Mpaka watu wanatuita watu ya tamaa ya wanawake. Hiyo ndio vile tunaitwa. Na ndio neno ikachukiwa na kukataliwa kabisa. Hatujaitwa kwa mambo ya wanawake. Bwana yetu asifiwe sana.
Amen. Yes.
Kama kuna kitu Brother Charles imefanya watu wasiamini ujumbe hii, that is one of them. That is one of them. Tulianguka tukaribu kila kitu. Naweza kupataje ndugu anasema ameoa kwa wawili, mwingine anaishi kwa nyumba ya nyasi. Unafikiri watu hawaoni? Mwingine anaishi kwa carpet, mwingine anaishi kwa nyumba ya nyasi. Watu hawaoni upendeleo yako. Utaambia nani Mungu yako, injili yako, nani atasikia? And that is what is happening. Soma Biblia yako vizuri, sio jambo rahisi. Yakobo alikuwa na wanawake wawili. Si kulikuwa na mashindano? Kwani mashindano itakosa? Elewa hiyo, mimi sipingi, lakini jua there are challenges. Bwana yetu asifiwe sana. Mpaka uchawi kaja ndani. Angalia Daudi, angalia hawa. Shida ikakuwa mingi. Bwana yetu asifiwe sana. Sara akamkubalia Ibrahim kuchukua mke. Baada ya pia kupata mtoto akaanza nini? Kaanza kisirani. That is one of the causes ambayo imefanya ujumbe hii imedharauliwa. Bwana yetu asifiwe sana. Na lazima turudishe neno vile ilivyo.
Amen.
Bwana yetu asifiwe sana.
Amen.
Hakuna wakati hata mmoja huyo malaika ambaye amesimama hapo, alikuwa malaika amesimama hapo, si ndio? Hajawahi kuniambia kitu chochote isipokuwa kile kilienda sawa na nini? Na Biblia.
Amen.
And proved it by the Bible. If it ever told me anything was contrary to the Bible, I wouldn't believe it. Nabii anasema nisingeweza kukubali.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nisingeweza kukubali. Huyu ni nabii anasema. Kama kitu haitakubaliana na Biblia hii, anasema nisingekubali mimi.
Mm.
This Bible is the first. Hii Biblia ndio kitu ya kwanza. Any kind of an ism, any kind of an angel or anything else that will testify contrary to this word, don't you listen to it.
Amen.
Amen.
Usisikize.
Amen.
Usisikize.
Mm.
Wakati neno ilisema mtu akitamani kazi ya kusimamia nyumba ya Mungu imempasa awe na mke mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni maandiko imesema. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini kama wewe sio mhubiri, kama wewe sio pastor, hasiwezi kukurukia sheria. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kusimamia nyumba ya Mungu, Mungu alijua ya kwamba hawa watu wakiwa wawili watatu wanaleta shida. Haya, hebu sikia. Don't you listen to it. Kama haikubaliani na maandiko usisikize. I don't care how real it seems. I don't care how real it seems. This is right and it is always right. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
This is right and it will be always right. The Bible. Bwana Yesu asifiwe sana. So as I'm closing because of the time, I just wanted to, nilitaka tu nisisitize jambo hili ya kwamba upendo ni kitu ya maana.
Amen.
Upendo ilipandisha Branham mpaka hapo.
Mm.
Upendo, ndugu Waweru, itakupandisha. If you love this ministry, if you love your church.
Mm.
Nilisema wakati nilikuwa hapa, jamani, pendeni ushirika wenu.
Amen.
Pendeni kabisa. Wacha ushirika mwingine. Mungu amewaleta Mombasa, ni nyinyi mnamwakilisha Mombasa. Mkipenda ushirika wenu na kuona ya kwamba kila mmoja angekuja kuona ushirika wenu, hakika the impossible itafanyika possible.
Mm. Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mm.
The prophet loved the message. He loved God.
Mm.
Because of that, saa hii Brother Branham anajulikana dunia mzima, sio kwa nguvu yake, sio kwa nguvu yake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mm.
Nabii ambayo alionekana, hakuna mtu atafikia mambo yake. Amerika wamejaribu kufanya nini? Wasomi wamekuwa wengi na kila kitu, haiwezekani. Ujumbe wa Brother Branham imebaki hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo upendo ni kitu ya maana.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Amesema alishinda magonjwa kwa upendo, akashinda wanyama wakali kwa upendo, akashinda ulimwengu kwa upendo.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akasema hakuna kitu inaweza kulinganishwa na upendo.
Amen.
If you love something, it will show. If you love your wife, your wife will know. Mke wako atajua unampenda.
Mm.
Si ya kwamba unajifanya, anajua unampenda ama umpendi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Unampenda hata hivyo, unamwombea, atabadilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuna uwezo ya kutangaza injili hapa Mombasa.
Mm.
Kwa hivyo tupende watu, tupende ushirika wetu na muanze kuongea.
Amen.
Sababu nabii anasema, kwa sababu hatuna wakati, anasema kama hamuna hiyo mzigo ya watu ambao wako katika dhambi, kama hamuna hiyo mzigo, anasema mko mnapiga tu kwa hewa, hakuna kitu mnafanya. Kumbe inatakana kila siku brother, mpaka umshuhudie mtu, mpaka umshuhudie mtu, siku isipite.
Amen.
Hiyo ndio itaonesha kuna uhai ndani mwako, kuna uhai ndani mwako, mpaka umshuhudie mtu. Sio lazima aamini, kumshuhudia tu. Sababu ilisemekana enendeni mkahubiri injili kwa wale watakaoamini waokoke, na wale watakataa kuamini wahukumiwe. Wahukumiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. It is not that when you preach somebody should come. No. But what I know, kama utazungumzia watu 100, unaweza pata mtu mmoja. Na ukileta mtu mmoja kwa Kristo, utakuwa umefanya jambo kubwa sana kwa Bwana. Na sio kazi ya hasara, inaandikwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema hata wadada kwa mwenendo yao, kwa mavazi yao, kwa jinsi wanavyoheshimu waume zao, wanawake wengine wanaangalia.
Mm.
Akasema mtawavuta hata vile ile neno.
Mm.
That's why sister, paka pia muonyeshe. Because roho inakuja na Ukumbuka kitu nilikutumia jana brother?
Mm.
Rais tu kafiri kama Kayafa akasema nimeonyeshwa ya kwamba sijui demokrasia ama Republican watakuja kuchagua mwanamke na mwanaume, mwanamke akiwa vice.
Mm. Mm. Mm.
Ona anatoa unabii kama Kayafa.
Mm.
Akasema na huyo president atakufa na huyo mwanamke atachukua uongozi, na akasema wanaume mtakuwa mashakani. Mnajua kile kinaendelea sasa?
Mm.
If there is only church that is helping people is this message.
Mm. Amen.
Makanisa yote wanawake wako wanaenda kuimaliza yote.
Kabisa.
Uislamu iko naishi.
Mm.
Si Tanzania mwanamke ni rais sasa, ambaye ni kinyume na dini, kumaanisha dini wameitupa wapi?
Mm. Mm.
Kando.
Mm.
Huyu mzungu akasema mwanaume atakuwa kwa shida.
Mm.
And it is very true.
Mm.
Jamani, tufate ujumbe.
Amen.
Tusipofata ujumbe hatutafaulu.
Mm.
Amen.
Tufate ujumbe. Wadada, fateni ujumbe.
Amen.
Msiwe vichwa ngumu, fateni ujumbe, someni ujumbe, sikieni.
Mm.
Mtumishi wa Mungu akishakuja hivi, sikiza sana, sababu huwezi kujua nani amenituma mahali hapa.
Mm. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiza sana na uwe mnyofu wa moyo, kwa sababu siku ya hukumu tutakutana na Bwana.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mm.
Let's be sober. Mungu akitujalia kesho tuendelee na ujumbe.
Amen.
I've got a message that says turning northward, kugeukia upande wa kaskazini.
Eh.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Itakuwa ujumbe ambao nitafululiza kuanzia kesho.
Amen.
Nataka tu leo tunenee upendo.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mm.
Niwaambie ya kwamba tupende ushirika wetu, tupendane.
Amen. Mm.
Hata mkiwa wachache mnapendana, mnajalana.
Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mm.
Mnaangalia ndugu gani, dada fulani kwa kanisani humu, wachana na wengine kwanza, wachana kina Chemaswe, mnaona ya kwamba mnasaidiana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mm.
Na mkipendana hivi, hata watu wengine watatamani kukua kama nyinyi.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mm.
Kwa hivyo Mungu awabariki na hayo machache. Bwana akitujalia kesho tutaendelea. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mm.
Nafikiri kwa usiku wa leo mtanikumbuka kwa maombi, kwa sababu nina ujumbe ambaye lazima nipeane.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ujumbe yenyewe ni turning northward.
Mm.
Kwa muktasari, wana wa Israeli waliokolewa kwa neema.
Mm.
It was grace. Ikawatoa Misri, wakaja jangwani, wakataka sheria, sio mapenzi ya Mungu.
Mm. Mm.
Lakini hiyo sheria haikuwasaidia Brother Charles.
Mm.
Walikaa jangwani 40 years.
Mm.
Mpaka tena neema ikakuja. That was grace. Joshua was grace.
Mm.
Amen.
Kumbe kazi ya Mungu ni neema, sio sheria.
Mm.
Sasa grace ikakuja tena ndio wakawatoa, wakawapeleka.
Mm.
Bure wangekuishia yote hapa.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo Mungu awabariki sana, wacha tuamke.
Amen.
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 Praise the Lord.
Tumwimbie Mungu tunapomaliza. Tawala maisha yangu Bwana, tawala, tawala, oh, tawala maisha yangu Bwana, oh, tawala watoto wako, tawala, oh, tawala watoto, hakika tawala kanisa lako, oh, tawala kanisa Yesu Kristo, tunakushukuru Baba usiku wa leo.
Amen.
Tazama Baba, tulivyoomba ya kwamba uweze kutangulia pamoja nasi.
Yes.
Tunaona ya kwamba Baba umeweza kunena pamoja nasi.
Yes.
Tunaomba na kusema ni asante kwa siku ya leo.
Yes, Baba.
Tungali Baba tunakutarajia zaidi Baba, hata katika siku ya kesho na kuendelea. Tunataka tuone nguvu zako na mkono wako Bwana, ambazo wana wa Israeli pia waliona katika wakati wao.
Hallelujah. Yes.
Asante Baba kwa uaminifu wa watoto wako ambao wamejikusanya jioni ya leo, nikisema ni asante Baba.
Yes.
Naamini umesikia maombi yetu, na ni katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini.
Amen. Praise the name of the Lord.
Karibu brother.
Amen. Thank you so much. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kidogo nataka kumalizia. Nashukuru Mungu kwa sababu ya wakati ambao
Amen.